Maudhui na dhamira ya mwandishi. Haya, hujambo na karibu Teachkrest, mimi ni nahodha wako Bi Kerubo. Ikiwa umeweza kuambiwa ubainishi tofauti baina ya maudhui na dhamira ya mwandishi, tunatumai kwamba utaweza kujibu katika vigezo hivi kwa kusema kwamba maudhui ni masuala au mambo yanayojadiliwa katika fasihi kutegemea nadharia tofauti. Kwa mfano, ikiwa nitataka kuongelea nafasi ya mwanamke au nafasi ya mwanaume, basi nitakuwa natumia nadharia ya uana. Ikiwa nitakuwa natumia labda nadharia ya udhanaishaji, pale utaweza kuona maudhui kama tamaa, Mwingine utaona maneno kama ukengeushi na kadhalika. Haya, ilhali kama ni dhamira, dhamira ni kusudi, lengo au nia ya mwandishi, na huwa inajitokeza katika fasihi kulingana na ule udhati au ambapo ametilia mkazo. Kwa mfano, ukiangalia katika tamthilia ya Wema Hauozi, unaona kwamba mwandishi Timothy Aregi alikuwa na dhamira ya kutaka kuonyesha athari ya ulevi, na licha ya hayo alitaka kudokeza ukweli wa methali Wema Hauozi. Na hili linajikita tu hata katika anwani ya kitabu hicho. Haya, unaweza kunipa tofauti zingine ambazo nazijua. Dhamira ina umuhimu wake. Kwa mfano, huweza kutumika kuwasilisha sababu ya mwandishi kutaka kufikisha ule ujumbe kwa jamii. Kwa mfano, katika Wema Hauozi, lengo la mwandishi huenda lilikuwa ni kutaka kudokeza uovu uliopo katika jamii na kumulika ubadhirifu wa mali ya umma. Haya, pia huweza kutumiwa kuelekeza maudhui ya kazi ya fasihi sodakta kama ulevi. Huweza pia kutumiwa kumwelimisha msomaji kuhusu masuala tofauti tofauti ambayo yamo katika jamii. Kwa mfano, katika Wema Hauozi tuna masuala kama migogoro katika ndoa, kuna elimu, kuna usafiri, sekta ya ajira ilivyo na kadhalika. Pia hutumiwa kuhamasisha jamii, kuwajuza kuhusu kitu fulani kama vile utetezi wa haki, kuhusu uzalendo kama unavyojitokeza katika tamthilia ya Wema Hauozi. Pia huweza kutumiwa kuburudisha. Hivyo utaweza kuona pale pakiwa na ucheshi, na atatumia chuku, ucheshi, stihizai na kadhalika ili kuweza kusisimua hadhira. Jambo lingine ni kujenga wahusika na mandhari. Dhamira huathiri tabia za wahusika na mazingira. Kwa mfano, ukiangalia mhusika Mabula katika tamthilia ya Wema Hauozi, ni mhusika ambaye ameweza kubadilika badilika kitabia. Hajawa tu ana tabia sawa kutoka mwanzo hadi mwisho. Hivi ni kudokeza kwamba mtu anaweza kubadilika, pia kuonyesha kwamba pana mabadiliko katika jamii. Jambo lingine ni kuhifadhi historia na utamaduni. Hivyo dhamira inasaidia kurekodi au kuhifadhi desturi za jamii. Hivyo tunaona kwamba dhamira ni nguzo kuu katika kuifanya kazi ya fasihi. Hivyo lazima iweze kuzungumziwa au kupewa kipaumbele kama kipengele muhimu katika uchambuzi wa kazi za fasihi, haswa tamthilia. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Zidi kusubscribe, kushare, kulike na hata kucomment.